Leo kwenye zile story ambazo zimepata nafasi ya kutrendi mtandaoni bana, ni pamoja na hii hapa ya Stamina. Yes, Stamina leo ameamua kufunguka rasmi kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea baada ya kutoa ngoma yake ya ngoma ambayo ngoma yake ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la Asiwaze, ngoma ambayo amezungumza vitu ambavyo vilitokea kwenye maisha yake ya ndoa. Sasa Stamina leo amezungumza kupitia kipindi cha XXL ya Clouds FM na amefunguka mambo mengi, na moja ya mambo ambayo amezungumza ni ishu ya yeye kujutia kufunga ndoa na mwanamke ambaye hakumfahamu vizuri. Stamina wakati anahojiwa, alipoulizwa alisema, binafsi nimekubali kuwa mfano, sitaki kusema uongo kabisa. Moja kati ya vitu ambavyo nilikosea sana ni kufunga ndoa na binti ambaye sikumjua vizuri. Tulikuwa kwenye mahusiano kama mwaka, lakini huu mwaka haukutosha mimi kumjua vizuri yule mwanamke. Yes, hicho nimekinukuu ambacho Stamina amekiongea. Unaweza kumsikiliza hapa akifunguka zaidi kuhusiana na kile ambacho amekiimba na kilichotokea kwenye uhalisia wa maisha yake ya ndoa.
Mlifunga ndoa mwaka 2018 mwezi wa 5.
Yes, watano. Tarehe 5.
Na ndoa ilivunjika lini?
Mwanamke aliondoka nyumbani mwezi wa 3. Yaani hata ile, yaani mimi hata anniversary yangu ya mwaka ya kutimiza mwaka kwenye ndoa haikufika, sababu ilibidi siwe mwezi wa 5
Haijafika.
Mm.
mwaka jana. Yeye aliondoka mwezi wa 3 wake.
Kwa hiyo miezi kama 9 hivi.
Haina mwaka.
Mwezi 10 na mpaka sasa hivi.
Maisha ya ndoa yalikuwaje baada ya kuwa husband and wife?
Alright. Yeah, so Stamina akati anajibu hilo swali, naomba tu niwaambie watu wote kwamba tuko live kwenye YouTube channel yetu ya XXL, so unaweza ukaitazama right now.
Yeah. Yeah.
Na Clouds Media, yes, Clouds Media.
Yeah.
Mhm.
Ilikuwaje life after marriage?
Mimi cha kwanza, unajua watu wengi sana kuna
Ngoja kwanza, tusianze kwenye kujump into kuoa.
yeah.
Yaani wapi ulimuona, mahusiano yakawa ya muda gani?
Yes. Ndio maana nataka niende hapo. Mimi watu wengi kuna watu wengine wana thought zao negative sana kuhusu nyimbo yangu. Lakini wao hawakujua. Mimi nimekubali mimi kuwa mfano. Mimi ni moja kati ya watu ambao wanakubali kabisa. Moja kati ya vitu ambavyo nilikosea katika maisha yangu ni kufunga ndoa kwa binti ambaye bado sijamjua vizuri. Yaani sitaki hiyo, sitaki kusema uongo kabisa.
Okay.
Na sipindishi, sitaki kupindisha kwa sababu sitaki watu wengine pia watokee.
Upindishi, yani hiyo straight up.
Kwa hiyo mimi nilifanya hilo kosa. Mimi sikuweza kukaa muda mrefu sana na yule mwanamke.
Ilikuwaje? Mlikutana wapi? Mahusiano yakakaa kwa muda gani?
Mahusiano yetu yalikaa kama mwaka.
Mhm.
Lakini mimi kwangu navyoona mwaka mimi haukunisaidia chochote.
Mm.
Mwaka haukunisaidia mimi kumjua yule mwanamke, kwa sababu katika huo mwaka sikuweza kupata zile nafasi hata za labda kuna wiki fulani, wiki zima unakaa naye tu home nini, mna chill, unamjua vizuri zaidi.
Mm.
Tulikuwa tunakutana zile, si unajua zile za Ijumaa fulani, Jumapili tumeachana, tunakutana design hiyo.
Mm.
Kwa hiyo sikupata nafasi mimi ya kumjua mwanamke wangu. Yaani hilo ni kosa kabisa ambalo mbele hata Mwenyezi Mungu, yaani hata nikipiga magoti hivi, naomba tu anipe nguvu nyingine.
Njoo nikwambie. Kumbuka unazungumzia binti wa watu, ujue na yeye pia usitengeneze mazingira kwamba sijamjua ningejua, yani kama vile ni kitu cha kuepuka hivi.
Lakini
No.
Tatizo gani kubwa?
Na uweze amini, na uweze amini. Mimi kuna watu wengine wanasema, naona hata articles zinaandikwa andika kwamba wewe unadhani ni sahihi Stamina alichokifanya.
Mm.
Kwani mimi nimefanya nini?
Mm.
Unajua watu hawaelewi. Mimi sijamwazilisha mwanamke. Mimi nimejutia kitu nilichokifanya.
Yeah.
Si kosa. Yaani kujutia kama hapa kuna sehemu ulikosea ukajutia, si kosa kwangu mimi. Mimi sijamwazilisha mwanamke. By the way,
sio kwamba unakuwa umemtengenezea mazingira ya kuonekana yeye mbaya. Kwa mfano kitendo cha kumwambia ametoka na mtu mwingine, sio kwamba umetengeneza kitu ambacho
tukijump kwenye mada ya mchezaji wa Simba, hapo utakuwa unamaanisha hapo.
yes.
Ule mstari hata watu wote, hata roster mzima walikataa mimi nisiweke ule mstari kwa sababu ulikuwa uko personal, uko direct sana. Lakini mimi niliweka na sababu yangu. Na bahati nzuri leo ndo siku ya kwanza nafanya interview hapa, sijafanya interview sehemu yote.
Thank you.
Niliweka ule mstari ni kwa sababu ya the way yule nigga alivyokuwa ananiongelea sasa. Unajua mimi sio mtu ambaye nimelopoka tu. Unajua kuna watu wengine wanadhani mimi nimekaa tu, ninatafuta viewers, nimekaa tu nikaandika tu kichwa cha no. Mimi ninachokifanya nina uhakika nacho.
Mm.
Yaani nina uhakika nacho 100%. Ninavyokuambia 100% sio ya maneno. Mimi nina kila kitu. Yaani hata kama ingekuwa kuna mahakama ya sehemu, mimi ningeshinda kesi.
Mm.
Mimi nina kila kitu, nina screenshot, nina voice note, nina nadi video.
Ah.
Eh?
Sema Simba wamekuja juu.
Na ningeiweka, na unajua ubaya zaidi, niliweka hivyo kwa sababu gani? Mimi nilisamehe mara kwanza. Kwa sababu unajua problem, Yule mchezaji yeye ndo, yani yeye ndo kanitangulia. Unajua yule alikuwa ex wake.
Mhm.
Yani story ndo iko hivyo. Alikuwa ni ex wake kabla hata ya kwangu mimi. Sijui unanielewa.
Mm.
Tetesi tetesi za hapa nasikia. Si unajua bwana ukiwa ndani ya ndoa kuna vitu vingi.
Mm.
Nikasema anyway ishapita hiyo. Mimi sasa.